Na kwingineko, huku uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 ukibisha hodi, jamii ya Teso katika kaunti ya Bungoma imeelezea kutelekezwa tangu ugatuzi kuanza humu nchini, ikisema imeweka juhudi za kuhakikisha inanufaika na uongozi. Baadhi ya wanajamii hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Milima Jerusa Aleu wamesema jamii hiyo inaunga mkono azma ya mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kutoa uongozi wa kaunti ya Bungoma. Uongozi wa jamii hiyo umetoa wito kwa uongozi ama kwa viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali za kisiasa kukoma kurusha cheche za matusi. Kwa mengi zaidi tupate mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Bukusu na Mteso tumetembea pamoja, na Bukusu waamini ya kwamba lazima uwe na heshima, na mtoto wakati anapokuwa anaonyeshwa barabara ya kuwa na tabia nzuri bila kutusi jirani, bila kutusi mtoto wa jirani. Na sisi tunasema siasa ya matusi tunataka kuisika katika kaburi ya sahau. Na ukitaka uongozi, uongozi haitafutwi na nguvu, uongozi haitafutwi na matusi, uongozi haitafutwi na kugawanya watu wetu. Na ukiona hapa Tim Wanyonyi ameanza chini kabisa, ameangalia Wateso kwa sababu anajua ya kwamba baba yake na baba yangu na babu wangu wameishi katika kaunti hii yetu ya Bungoma bila kupeana mipaka. Na hiyo ndio tunasema Wanyonyi, kwa sababu alifunzwa tabia nzuri, sisi tutatembea na yeye.
Ambia Wateso wote ambao wanapatikana katika kaunti yetu ya Bungoma, tumekaa nje, tumesikia baridi kwa muda mrefu, lakini kwa wakati huu tumepata kiongozi incoming governor wetu wa 2027 ambaye amekumbuka jamii ya Iteso ambayo ilikuwa imesahauliwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo sisi wote tuungane mikono yetu pamoja kama Iteso, tusimame pamoja na kijana wetu mwingi, sio mwingine bali ni Tim Wanyonyi.
Na Wateso si wageni Bungoma, Wateso ni wenyeji wa Bungoma. Wateso na Wabukusu wameishi muda mrefu. Hata ukiangalia hapa utapata majina zinafanana. Unapata tumeoana, watoto wetu wanajua hata wajui ukabila ni nini. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia mbele, na mimi nataka kujumuisha kila mtu, kila mtu yeyote mwenye ako katika kaunti ya Bungoma, tutembee pamoja na wao, tufanye kazi pamoja bila mapendeleo. Na mimi nikiwa gavana wa Bungoma, serikali yangu itakuwa na interest zote za Bungoma. Watu wote watakuwa watafeel, hakuna mtu atafeel marginalized.